Kwa majina anaitwa Stanford John Ntibagejeje. Mimi ni fundi aluminium, nifanya kazi shule ya sekondari Kanyonza mwaka 2020.
Kanyonza iko wapi?
Iko wilaya hii hii.
Unamdai nani?
Nilikuwa naidai shule ile.
Aha.
Ilifika hatua nikamdai sana mkuu wa shule, akaniambia kwa kukusaidia naomba nikufikishe kwa mkurugenzi. Nimejitahidi kumfuatilia mkurugenzi, nipigia simu awamu ya kwanza akaniambia andika barua. Barua niliandika ikafika kwake, nilipwa kiasi kidogo. Awamu zilizofuata nimejaribu kufuatilia kila namna, lakini imeshindikana mpaka tairi za gari zimeisha. Sina namna, yani mpaka dakika ya Tangu mwaka 2021.
Tangu lini?
Mkataba ninao kila kitu.
Aya, mkurugenzi yuko wapi?
Mheshimiwa Mwenyezi, ukweli kabisa mimi simfahamu au simkumbuki kwa sababu aliingia mkataba na shule kule.
Amesema aliambiwa barua ikaandikwa kwako na wewe kuna hela kiasi mlimlipa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba labda nichukue nikalifanyia kazi kwa sababu kiukweli.
Hebu mpe microphone yeye.
Nilishafika kwake ofisini, yeye mwenyewe alinifukuza, akaniambia hawezi kunisikiliza. Huyu hapa shahidi ni Mwenyezi Mungu na hapa nasali.
Na leo umfahamu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenezi, sio ukweli. Sio ukweli, sijawahi kumfukuza mtu ofisini kwangu.
Haya, sasa tunachofanya ni kirahisi.
Ndio mheshimiwa.
Wewe kwenye msafara wa mwenezi hauendi.
Yeah.
Mchukue anaingia kwenye gari yako, mtafute huyo mkuu wa shule, mkutane. Leo mkubaliane hela yake inatoka lini.
Sawa, nashukuru.
Yaani safari wewe imeishia hapa, unarudi huko na huyo anayekudai. Mimi si safina wanaodaiwa.
Nashukuru. Nashukuru mwenezi.